Mungu aweze kukubariki zaidi, hata kama wenzako ambao unaowaona hawana kazi, hawana ajira, na wewe Mungu amekupa utajiri, una makampuni, una biashara, kuna connection za kazi. Hebu jitahidi kuwasaidia wenzako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Jitahidi kuwasaidia wenzako ambao hawana kazi. Kuna mtu anasoma, ana degree na nini, hana kazi. Una marafiki zako, isikae mnakaa kikundi, mnaanza kudiscuss mambo ya mpira masaa yote, mambo ya movie, mambo ya katuni, mnaongea ujinga ujinga tu. Mwe mnaongea mambo ya kimaisha. Mwenzako hana kazi, mpeane connection za kazi ili aweze kufanya kazi naye kupata pesa. Msikae tu kuongea mambo ya kidunia dunia. Ongeeni mambo ambayo mazuri. Mwenzako hana kazi, mconnect naye apate kazi, ili aweze kupata kazi ile. Yaani usiwe mbaguzi, usitake yani wewe ufanikiwe peke yako peke yako, wenzako unawatenga, hiyo haipendezi. Jitahidi unapokuwa na kazi, basi mwenzako pia naye mconnect naye aweze kupata kazi, na Mungu atakubariki. Huo ni upendo Mungu anaotaka. Ndugu zako, rafiki zako, majirani zako, ni hivyo wa connect. Mungu amekubariki unafanya kazi, na wewe basi wa connect na wenzako ili waweze kupata kazi, na Mungu atakubariki. Usiwe mtu mbaguzi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kijana ambaye unanisikiliza muda huu, kuonyesha upendo. Mungu wetu ni wa upendo. Kwa kama mwenzako hana kazi, mconnect kazi naye aweze kufanya kazi, aweze kupata pesa. Amen. Inaenda hivi.